Mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Naam, ni Mei 25, 2018. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini siku nzuri kabisa Ijumaa, Ijumaa karimu kwa Waislamu wote duniani. Lakini hii ni exclusive interview. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Na nipo na Abduli Kambaya, afisa habari chama cha wananchi CUF. Muda mrefu hatujazungumza. Kwa hiyo nikasema leo nimtafute ili tuweze kuzungumza. Kuna vitu ambavyo pia bado vinaendelea kwa ujumla. Na amekaa kimya kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilitaka pia niweze pia kuzungumza naye. Abdul Kambaya, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako?
Salama.
Habari za mfungo wa Ramadhani?
Tunashukuru Mungu tunaendelea vyema.
Na umekaa kimya kwa muda mrefu, wananchi au wadau hawajakusikia. Nini kimya hiki?
Baki sio kila wakati unazungumza, hata la kuzungumza lisipokuwepo ukajifosi kuzungumza, unaweza ukazungumza na ukawachekesha watu.
Okay. Sasa nini kinaendelea kwenye chama cha wananchi CUF sasa hivi, tukiachana na kesi ambazo zinazoendelea, ufanyaji wa kazi kwa ujumla, nini kinaendelea sasa hivi?
Shughuli zinaendelea, wabunge wako bungeni wanashiriki katika bunge hili la bajeti na michango, na nyenyewe mnakuwa mnatoa michango yao wanayoitoa, ikiwa mingine ya kuikosoa serikali, na pale ambapo serikali itakuwa imeonyesha dhamira ya kufanya vizuri inapongeza. Hiyo ndio demokrasia. Demokrasia sio kupinga kila kitu, lakini sio kuwa unapongeza kila kitu. CUF Chama cha Wananchi ni chama kinachoongozwa na falsafa ya misingi ya haki sawa kwa wote. Kwa hiyo pale panapostahiki kutoa haki kwa wanaoongoza itatolewa, na panapostahili kukosolewa watakosolewa. Na shughuli za ndani ya chama pia nazo zinaendelea, zikiwemo kushiriki kwenye makesi yaliyofunguliwa na wenzetu upande wa pili, lakini pia ujenzi wa chama, uhamasishaji wa chama ngazi ya matawi na kata ambayo inaendelea hivi sasa Tanzania nzima katika kanda takriban 8. Tuna kanda ya Ziwa, tuna kanda ya Magharibi, tuna kanda ya Kati, tuna kanda ya Pwani, tuna kanda ya Kusini, tuna kanda ya Nyanda za Juu Kusini, na tuna kanda ya Unguja na Zanzibar huko na Pemba. Kote huko uhamasishaji wa chama ngazi ya tawi kuelekea ngazi ya kata umefanyika kwa 70%, na sasa tutakuja kwenye awamu ya pili ambayo itakuwa ni awamu ya kati, uhamasishaji wa chama ngazi ya wilaya. Tukitoka hapo tutakwenda na uhamasishaji wa shughuli za chama ngazi ya taifa.
Okay. Labda tuzungumze ili la uchaguzi ambao unaendelea sasa hivi wa ndani ya chama kwa ujumla. Tumeona juzi kwamba kuna kesi nyingine imefunguliwa Mahakama Kuu ya kuzuia swala zima la uchaguzi. Labda kisheria kwa chama cha au kwenye katiba ya chama cha wananchi CUF hii imekaaje?
Mwenye uwezo wa kushtaki na kushtakiwa kwa niaba ya chama cha wananchi CUF ni bodi ya CUF. Kwa hivyo mtu tu hawezi kukurupuka from nowhere akaenda akasema anazuia uchaguzi ama anazuia mikutano ambayo inaweza kufanya maamuzi fulani isikae kwa sababu amesikia tetesi wanataka kuwafukuza ama kuwavua nafasi zao za uongozi. Well, ni swala la kimahakama zaidi. Wana haki ya kwenda mahakamani kupeleka tuhuma zao dhidi yetu. Mahakama itapima kisha itafanya maamuzi, lakini hiyo sofa haituzuii sisi kuendelea na kinachoendelea. Kama nilivyosema, chaguzi hizo zimekwisha kamilika ngazi ya kata kwa 70% mpaka 80%. Ni kata chache sana na matawi machache katika wilaya chache ambazo hatujafikia, lakini viongozi wa kitaifa wapo huko wanaendelea na shughuli hizo. Tunaendelea kwa kadri ya ratiba ilivyokuwa imepangwa. Hatuzuiliki na dhamira ya watu kwenda mahakamani, ni haki yao. Tutazuilika tu iwapo mahakama itatazama na kuona vinginevyo, lakini kwa sasa tunaendelea na utaratibu huo.
Okay. Labda ili swala la ufunguaji wa kesi ambazo zinazoendelea ndani ya chama chenu kwa ujumla, je, hakuna jambo lolote ambalo linaleta kipingamizi kwa shughuli za kichama zisiweze kuendelea?
Kipingamizi ipo kwa sababu unapofunguliwa kesi unahitaji kuweka mawakili ili mawakili waweze kuhudhuria kwenye kesi hizo, maanake unatumia fedha. Lakini haya ni maandalizi ya wenzetu. Wenzetu wanafungua kesi nyingi, kisha hii wanaleta hii, kabla ijesha hii wanaleta hii. Kunaweza kuwa kuna kesi za aina moja, ni kesi moja lakini kwa majaji tofauti, yote inadai tu mambo ya uhalali wa bodi. Inaweza kuwa kuna kesi kwa Jaji Dansomera ya bodi, lakini kuna kesi kwa jaji Ya bodi imefunguliwa na watu tofauti. Ni delaying tactics za kutufanya sisi tuchelewe kufanya shughuli za kichama, na wao wenzetu wanajiandaa kuhama, kuondoka kwenda chama wanachokiona wao kinafaa. Kwa hiyo wanazuia shughuli za kichama, tusiimarishe chama, ili wao wakitoka huko wanakoenda, vyama wanavyotaka kuhamia huko wako tayari kuwapokea, na huko shughuli za chama zinaendelea kwa sababu hakuna kipingamizi. Kwa hiyo lengo ni kuiua CUF. Sasa hiyo sisi haitupi tabu, kwa sababu mpaka sasa hakuna amri yoyote ya mahakama ya kutofanya shughuli za chama. Tunaendelea na shughuli za chama, tunajiweka sawa. Hapatakuwa na mapengo ya kuweza kusema kwamba tutajutia hili, tutajutia hili. Hapana, watakao tujutia sana ni wao, lakini sisi tunaendelea na ujenzi wa chama.
Okay, labda uchaguzi huu ndani ya chama huo unafanyika baada ya muda gani, na sasa hivi ndio muda sahihi wa kuweza kufanya huo uchaguzi ama imekuwaje?
Uchaguzi wa ngazi ya matawi na kata ulifanyika mwaka 2013, 2014 ukafanyika wa ngazi ya taifa. Sasa ukiteka 2013 mpaka 2018 ni miaka mitano. Kwa mujibu wa katiba yetu chaguzi zinafanyika kila baada ya miaka mitano. Tuko ndani ya kalenda tu, wala hakuna tatizo lolote katika hilo.
Na kuna ushirikishaji wote ambao mliweza kuwashirikisha wenzenu katika uchaguzi huu?
Unamshirikisha yule ambaye anaifuata katiba ya CUF chama cha wananchi. Huwezi kumshirikisha mtu ambaye anafuata katiba ya Chadema ama katiba ya Ukawa, hawezi kushiriki. Wao wako mahakamani, wanashiriki na shughuli zao za kimahakama. Wanaohitaji uchaguzi wataingia kwenye uchaguzi, watafanya shughuli za kichaguzi, hakatazwi mtu.
Na hawa ambao wamegoma kuto kuingia katika uchaguzi, hatima yao ikoje ndani ya chama?
Ni hiari yao wenyewe. Ukiingia kwenye uchaguzi unakuwa mwanachama hai, una fursa ya kuweza kuchagua na kuchaguliwa. Ukikataa unajinyima mwenye fursa ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo sisi haitupi tabu. Kuchagua na kuchaguliwa ni hiari ya mtu. Hata uchaguzi mkuu wa ndani ya nchi hulazimishwi kwenda kupiga kura. Watu wanajinadi, unasikiliza sera zao, mwisho unafanya maamuzi whether ukamchague nani ama usimchague mtu yoyote.
Wanapotajwa watu wa karibu wa Profesa Ibrahim Lipumba ni lazima utamtaja Abdul Kambaya pia. Sasa ni kitu gani ambacho unaposikia profesa anatajwa katika masuala mazima ya kiubaya, nini kinacho unakisikia katika nafsi yako?
Maana sio profesa tu, hata ukimtaja mtu mwingine yoyote ambaye hana ubaya huo unaompa, nafsi inakusuta. Na sisi misingi yetu ni kusimamia haki, na wengi hawajui kwenye chama hiki. Mimi sikuwa mtu wa karibu wa Profesa Lipumba, mimi nilikuwa mtu karibu wa MAALIM SEIF Sharif Hamad. Wanaojua harakati za CUF watakuwa wanalijua hilo na watathibitisha hivyo. Hapa Buguruni nilikuwa naitwa mtoto wa Maalim kwa sababu ya ukaribu na Maalim. Lakini sikuwa na ukaribu wa Maalim kwa maana ya kwamba napendelea anachokifanya yeye hata kama sio kizuri. Maalim alikuwa na misimamo mizuri, Maalim alikuwa na misimamo ya kuwatetea Wazanzibari, misimamo ya kusimamia haki, misimamo ya kuwaunganisha Watanzania. Tumepishana mimi na Maalim ni eneo moja tu, pale alipodhani, alipofikiri kwamba Chadema na Lowassa wanaweza wakaja wakatenda haki kwa wananchi masikini wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapo mimi ndio nilipopishana na Maalim, na ni jambo ambalo silikubali. Chadema hawawezi kutenda haki kwa watoto wa kimasikini wote. Lowassa hawezi kutenda haki kwa watoto wa kimasikini wote. Na unapoizungumzia Chadema ni kwa maana ya kumkaribisha Edward Lowassa, lakini kwa maana ya Chadema ya iliyokuwa ya kina Mbowe, iliyokuwa ya kina Slaa kipindi hiko, iliyokuwa ya kina Mnyika, wanajua matatizo tuliyoyapata kwenye kusimamisha hivi vyama. Huyu waliyemkaribisha, huyu tuliyomkaribisha kwenye Ukawa hana sababu nyingine yote ya kuja Ukawa zaidi ya kuwa mgombea urais. Kama angelipata nafasi ya kuwa mgombea urais kupitia CCM, bila shaka leo tusingekuwa tunamzungumzia Lowassa wa Ukawa, tungelikuwa tunazungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM Edward Lowassa. Ndipo tulipopishana. Profesa Lipumba kama binadamu anayo madhaifu yake kama binadamu mwingine yoyote, hayo sitaweza kukaa nikayatetea, lakini kwa mazuri aliyoyafanya kukisimamia chama hiki, ukweli aliyouonyesha ndani ya kusimamia siasa za upinzani, siwezi kuthubutu kuungana na watu wanaozusha. Ameulizwa jana Mwanza hapo Maalim, anasema msaliti, una ushahidi gani? Hana ushahidi. Ushahidi anaotoa anatoa serikali sijui ilimtumia Naila Jidawi, serikali sijui ilimtumia Hamad Rashid. Huo hautoshi kuwa ushahidi wa kuwaaminisha Watanzania kwamba Profesa Lipumba anatumika. Just say kwamba anatumika vipi, umeona nini, ushahidi uko wapi? Kila mtu aone clearly kwamba Profesa Lipumba kweli kwa hili anatumika, lakini kwa kukataa tu kumuunga mkono Lowassa ndio anatumika. Amba ametuacha katika kipindi kibaya sana. Ndio kipindi kizuri ambacho nyinyi mnamleta fisadi kuja kugombea ambaye tumemhubiri zaidi ya miaka 11 kuwa ni fisadi, mnataka tumsafishe katika siku moja masaa mawili. Hiyo ndio wakati mzuri ilikuwa kuachana naye, na sio Profesa Lipumba tu, wanachama wengi hawakushiriki hata kumpigia kura Lowassa, na Lowassa ataendelea kubaki kuwa mchafu. Tatizo la CUF ni ujio wa Lowassa ndani ya kitu kinachoitwa Ukawa na dhamira aliyokuwa nayo MAALIM SEIF dhidi ya kukigawa chama baina ya Zanzibar na Tanganyika.
Na kama ulivyozungumza kwamba ulikuwa ni mtu wa karibu zaidi na MAALIM SEIF Sharif Hamad mpaka ikafikia hatua kwamba watu wakawa wanakuita kwamba ni mtoto wa Maalim. Tukimzungumzia Maalim, Maalim ni mtu wa aina gani?
Maalim ni mtu anayejiamini, anayesimama katika misimamo anayoiamini yeye bila kujali yuko katika msimamo sahihi ama msimamo potofu. Hiyo ndio sifa ya Maalim alivyo. Lakini Maalim ni mtu anayezijua siasa, anayejua kuwalaghai watu na watu wakaamini kweli anachokisimamia ni cha kweli. Nitakupa mfano. Mpaka leo watu wanaamini Maalim atakuwa rais wa Zanzibar kabla ya uchaguzi mkuu ujao wa 2020. Na Maalim mwenyewe pia anazungumzia iko kila ukizo, akienda kwenye mikutano, muda si mrefu, jiandaeni, shoneni suti, insha Allah nitakuwa rais wa Zanzibar very soon. Maeneo mengine anatumia mifano ya Kiislamu, kama uko kwenye swala basi uko kwenye tahiyatu ya mwisho, maana ukiwa kwenye tahiyatu ya mwisho unakaribia kumaliza kusali. Kwa hiyo kama uko kwenye tahiyatu ya mwisho kumsubiri Maalim kuwa rais, maana salamu ikitoka tu Maalim anaapishwa kuwa rais, na hajawahi kukanusha hilo kwamba swala la urais halipo tena, tujipange kwa 2020. Maalim ni mtu mwenye uwezo wa kuwaconvince watu, kuwaaminisha watu kitu kisichokuwepo na wao wakaona kipo, kama ambavyo hata huku Tanganyika wanaamini Profesa Lipumba ni msaliti kwa sababu tu Maalim anasema hivyo. Huo ndio uwezo ambao Maalim amepewa, sio tu ndani ya CUF, hata nje ya CUF. Akisema kitu utamwamini.
Unahisi kwa nini au Maalim kwa upande wao, upande wa Maalim wanamzungumzia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kama ni mtu ambaye anambeba kwa asilimia kubwa sana Profesa Lipumba?
Lazima kuwe kuna vigezo. Ni kigezo kipi? Maana wao walitaka rais aseme, aziingilie mahakama, aziingilie baadhi ya taasisi, fanyeni hivi. Ishu iliyokuwepo hapa, profesa anabebwa na katiba ya CUF, si vinginevyo. Watanzania watake wasitake, waisome vizuri katiba ya CUF, wautazame mgogoro tuliokuwa nao. Mgogoro tuliokuwa nao ni mgogoro wa kikatiba na hautaweza kutatuliwa na mtu mwingine yote zaidi ya katiba. Nilishuhudia hapa kwenye kesi hii ya Ali Saleh ya bodi inayoendelea hii, Bashange alieleza mahakama kwamba kwenye CUF, kwenye katiba ya CUF hakuna cheo kinachoitwa kaimu katibu mkuu. Lakini yeye juzi mwenyewe anajitambulisha yeye ndo kaimu katibu mkuu. Kaandika barua kuzuia uchaguzi huku, kaandika kaimu katibu mkuu Joram Bashange. Anajicontradict yeye mwenyewe. Katiba ya CUF inazungumzia kabisa katibu mkuu anapokuwa hayupo, ameenda nje ya nchi ama ameshindwa kutekeleza majukumu yake kwa sababu yoyote ile, naibu katibu mkuu anayemfuatia kwa madaraka atatekeleza majukumu ya katibu mkuu mpaka pale katibu mkuu atakapokuwa tayari kutekeleza majukumu yake. Tafsiri nyepesi, lugha nyepesi, huyo ndio kaimu katibu mkuu. Kaimu katibu mkuu kwa katiba yetu anayemfuatia kwa madaraka katibu mkuu ni Magdalena Sakaya ambaye anatoka upande wa pili wa muungano, kutoka kwenye upande ule ambao katibu mkuu amepatikana. Hili Magufuli hana uwezo wa kusema kaimu katibu mkuu sasa ni Mazrui, sio Sakaya, hawezi. Na Magufuli sijaona kuingilia wala kuzungumzia mgogoro huu wa CUF. Aliwaalika wote. Mtu wa kwanza kualikwa ni Profesa Lipumba, kama walizungumza ndani huko. Mtu wa pili kualikwa MAALIM SEIF Sharif Hamad, wote kawaalika hawa. Inakuwaje dhambi Profesa Lipumba kuzungumza na Magufuli na sio dhambi Seif Sharif kualikwa na Magufuli na wakazungumza? Na hivi sasa Magufuli MAALIM SEIF anamuomba tena Magufuli wakutane, sio dhambi, lakini ni dhambi Magufuli akikutana na Profesa Lipumba. Ni ule uwezo wa kuwalaghai wa Tanzania aliyojaliwa MAALIM SEIF na Mwenyezi Mungu. Ndio tatizo hilo.
Tangu mgogoro wa chama cha wananchi CUF uanze, na ulikuwa ni mtu wa karibu na MAALIM SEIF, ushapata nafasi ya kuzungumza na Maalim?
No, nilimtumia message mara ya mwisho ile ilikuwa Agosti 28, siku ambayo wamefanya maamuzi ya kutusimamisha wanachama. Nilimtumia message moja nikimweleza kwamba kutana kwa maneno ya Kiarabu. Nilimwambia mzee wangu la yazidu dhalim illa khasara. Nilimtumia hiyo tu, naye akasema haswa, basi kajibu hivyo.
From there up to now sijazungumza naye chochote.
Uchaguzi unaoendelea ndani ya chama cha wananchi CUF, tuliona kwamba Zanzibar ni ngome ya chama cha wananchi CUF mpaka Pemba yake kwa ujumla. Sasa tunataka tufahamu, je, Pemba mliweza kufanya uchaguzi huo?
Uchaguzi unaendelea, tutatoa taarifa rasmi tumefanya uchaguzi wapi na wapi. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kukuambia wilaya gani, naizungumza kwa ujumla wake, asilimia 75 mpaka 80 chaguzi za wilaya zishafanyika. Kama Pemba imo, Tanga imo, Dar es Salaam imo, wapi imo, tutapokuja kutoa taarifa kamili utaiona, wala usiwe na wasiwasi.
Kwa watu wasiomfahamu Profesa Lipumba ni mtu wa aina gani?
Profesa Lipumba ni mtu mkweli, mtu anayesimamia misimamo yake, mtu asiyoyumbishwa na wala mtu asiyejikweza. Kwa uwezo wa kielimu aliojaliwa Profesa Lipumba na Mwenyezi Mungu, maeneo ambayo Profesa Lipumba amefika dunia hii ambayo wengine hawatafika, hajawahi kuyasema, kuita vyombo vya habari. Profesa Lipumba, nitasema moja tu, mengine mnayajua, ni kati ya maprofesa wawili walioingia ndani ya bunge la Marekani, yeye akiwa profesa Mwafrika pekee kulishawishi bunge la Marekani lisamehe madeni ya nchi za Afrika, sio Tanzania tu. Hakwenda kuisemea Tanzania, kenda kuisemea Afrika isamehewe madeni, kwamba serikali za Afrika hazina uwezo wa kulipa madeni yanayodaiwa na bunge la Marekani. Ndani ya bunge la Marekani ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, hajaisema haya. Kama angelikuwa kafikia Seif Sharif haya, kama kafikia Lowassa haya, kama kafikia sijui mwingine nani haya, ingelikuwa ndio fimbo ya kuombea kura, lakini hajawahi kujikweza kwa hilo. Sikwambii kufundisha chuo kikuu cha uchumi sijui Finland kule, sijui kwambii kushauri sijui nchi zingine Canada sijui wapi. Hivyo ni vitu vidogo. Kubwa zaidi ni hili la kuingia ndani ya bunge la Marekani, kulishawishi bunge la Marekani na serikali yake kufuta madeni kwa nchi za Afrika, sio Tanzania. Ni jambo kubwa la kizalendo ambalo pengine kama Watanzania na Waafrika wangelikuwa wana uzalendo wa kukubali kazi za Kiafrika zinazofanywa na Afrika, siku moja wangestahili kufanya tathmini ya madeni yaliyofutwa, kisha wakatoa japo tuzo kwa Profesa Lipumba.
Ilikuwa ni exclusive interview hapa na afisa habari wa chama cha wananchi CUF Abduli Kambaya. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini Instagram najulikana kwa jina hilo hilo, Facebook pia najulikana kwa jina hilo hilo. Lakini nakukumbusha pia sasa hivi tunapatikana Mwanza live moja kwa moja, lakini sio Mwanza, tuna Mbeya kwa ujumla. Kwa hiyo inshallah tuzidi kuombeana uhai na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutainia Tanzania nzima. Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.